Kisiwa cha Bawe, moja kati ya visiwa 20 vidogo vya Zanzibar ambavyo viko wazi kwa ajili ya uwekezaji. Tayari visiwa 16 vimepata wawekezaji, kikiwemo hiki cha Bawe. Kisiwa hiki kipo takriban kilomita 10 nje ya Stone Town. Hapa inajengwa hoteli yenye hadhi ya nyota 5 chini ya mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar, ZIPA.
Kwanza ni miradi mikubwa ambayo kiuchumi inachangia sana katika pato letu la taifa, na kama unavyojua kwamba miradi katika visiwa ni miradi ambayo thamani yake inakuwa ni kubwa sana. Kwa mfano mradi kama huu tuko nao ni karibu milioni dola milioni 30 ambazo hizi zikiingia katika uchumi wa Zanzibar ni jambo kubwa na ni jambo ambalo litasaidia sana ajira, litasaidia sana kunyanyua uchumi wa nchi yetu.
Kuna vyumba 70 vya kifahari vya kulala vyenye hadhi mbalimbali. Vyumba vya hadhi ya juu kabisa hapa vipo juu ya bahari viitwavyo Lagoon Suite. Pia vipo vya hadhi ya kati na hadhi ya kawaida pia. Uwekezaji wa aina hii ni maono ya mbali ya serikali ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, ambaye amepania kukuza uchumi kupitia uwekezaji wa kimkakati katika sera maridadi ya uchumi wa bluu.
Sera ya serikali kuhusu ardhi ni mali ya serikali. Kwa hiyo yeyote ambaye atahitaji kuwekeza hapo, utaratibu ni ule ule wa yeye kuja kuleta maombi yake kama ambavyo tunafanya kupitia ZIPA, na baadaye wanakuwa wanapewa kitu tunaita land lease agreement. Ni mkataba maalum wa kukodishwa ardhi kwa muda maalum ambao uko kisheria, ambao ni miaka 33, ambayo inaweza ikawa extended mpaka miaka 66 mpaka miaka 99.
Hoteli hii inayotarajiwa kufunguliwa rasmi mwishoni mwa mwezi Machi mwaka 2024 inajengwa kwa kuzingatia ulindaji mkubwa wa mazingira kwa mujibu wa maelekezo ya sera ya uwekezaji. Miti ya asili itaendelea kuwepo hapa. Aidha, mwekezaji huyu amejenga mtambo huu wa kusafisha maji ya bahari ili kupata maji safi. Nishati ya jua itatumika kwa kiasi kikubwa katika hoteli hii. Hili ni dago la kisasa mahususi kwa ajili ya shughuli za uvuvi zinazofanyika na wavuvi wenyeji wa maeneo haya. Moja ya mambo yanayotakiwa kuzingatiwa na wawekezaji ni kuhakikisha wenyeji wananufaika na mradi, na huu ni mfano bora katika hilo. Wawekezaji waliofanikiwa kupata nafasi ya kuwekeza katika visiwa hivi walitakiwa kulipa kile kijulikanacho kama mahari, yaani fedha za utangulizi, ambapo serikali iliweza kupata takriban dola milioni 26. Uwekezaji katika visiwa hivi unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani zaidi ya milioni 380. Miradi ya uwekezaji kupitia mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ni zaidi ya 290 katika kipindi cha miaka 3 ya utawala wa Rais Dr. Hussein Mwinyi. Katika hiyo, ajira 17,000 zimeweza kupatikana. Katika kipindi hiki cha kuelekea kusherehekea miaka 60 ya mapinduzi Zanzibar, ZIPA pamoja na serikali ya Zanzibar zitaendelea ama kuzindua au kuweka mawe ya msingi ya miradi mingine mingi ya kimkakati.